Islamic Book Story.
Je, umewahi kumsikia mtu aliyekuwa adui mkubwa wa Mtume aliyepanga kumuua lakini baadaye akaondoka akiwa Muislamu wa kweli? Katika historia ya Uislamu yapo masimulizi ya watu waliobadilika kutoka uhasama mkali hadi kuwa vipenzi wa dini hii tukufu. Miongoni mwa watu wa aina hii ni Umairi mtoto wa Wahabi, mtu aliyejulikana kwa uadui mkubwa dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye akawa mmoja wa wafuasi waaminifu zaidi. Umair bin Wahbi alienda Madina kwa lengo la kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaondoka akiwa Muislamu wa kweli. Umair bin Wahbi alijulikana kama shetani wa Makureishi kwa sababu ya chuki aliyokuwa ameibeba dhidi ya Uislamu. Baada ya vita vya Badiri, Waislamu walishinda vita hiyo na kumuua adui wa Allah Abu Jahali na makafiri wengine wa Kiquraishi. Umair bin Wahbi alinusurika kifo katika vita hiyo, lakini mwanawe kipenzi Wahabi alimwacha akiwa mateka katika mikono ya Waislamu. Umairi aliogopa Waislamu kumwadhibu kijana wake kwa makosa aliyoyafanya yeye mwenyewe kama malipo ya uadui aliyokuwa anamfanyia Mtume hapo kabla na adhabu alizokuwa akiwapa maswahaba wake. Siku moja asubuhi, Umairi alitoka kwenda msikitini kuzunguka Al-Kaaba na kuyatukuza masanamu yake. Hapo akamkuta Safwani bin Umayya ameketi pembezoni mwa jiwe jeusi ambalo lipo katika moja ya pembe za Al-Kaaba. Akamfata Safwani bin Umayya na kumsalimia, "An'im sabaha." Hii ilikuwa ni salamu ya Waarabu kabla ya Uislamu. Kisha akamwambia, "Kaa chini tuzungumze kidogo, tupoteze muda tu." Umairi na Safwani katika kikao hicho wakaanza kukumbushana balaa lililowakuta katika vita vya Badiri, jinsi walivyopigwa vikali sana mpaka wakaangamizwa baadhi ya viongozi wao wakubwa akiwemo Abu Jahali na Abu Lahabi. Umairi na Safwani wakaanza kuhesabu mateka waliotekwa na Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, wakiwa wanahuzunika kwa viongozi wao waliouawa kwa mapanga ya Waislamu na ambao waliouawa wakiwa mizoga ndani ya viwanja hivyo. Kisha Safwani akavuta pumzi ndefu akasema kwa huzuni kubwa, "Hatuna tulichobakiza baada ya vifo vyao." Umairi akasema, "Umesema kweli kabisa." Kisha akakaa kimya kidogo, akaendelea kusema, "Na hapa kwa Mola wa Al-Kaaba, lau si madeni yangu ninayodaiwa na hofu juu ya familia yangu, ningelikwenda kwa Muhammadi na kumuua na kumaliza jambo lake na kuzuia shari yake. Akaendelea kusema kwa sauti yenye machungu makubwa, na kubaki kwa mwanangu Wahabi katika mikono yao ni jambo ambalo linanisukuma kwenda huko, ni jambo ambalo halina shaka. Safwani akatumia vizuri nafasi hiyo, akamgeukia Umairi na kumwambia, "Ewe Umairi, hilo deni lako lote, hata kama ni kubwa kiasi gani, mimi nitalilipa, na familia yako nitaichukua na kuiunganisha katika familia yangu. Wataishi maisha mazuri kwa sababu mimi nina mali nyingi sana." Umairi akasema, "Kwa hivyo ficha na utunze haya mazungumzo yetu, usimwambie mtu yeyote." Safwani akajibu kwa haraka, "Usijali, nitafanya hivyo." Umairi aliinuka kutoka msikitini huku chuki dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa imejaa moyoni mwake. Akaanza kujiandaa kwa kile alichokiazimia, lakini hakutaka mtu yeyote asikie siri ya safari yake ya kwenda kutekeleza jambo lake la kumuua Mtume. Kwenda kwake Madina ilikuwa ni rahisi kwa sababu familia za mateka kutoka kwa Makuraishi walikuwa wakienda Madina mara kwa mara wakiomba kuwakomboa mateka wao. Akaandaa kipandwa chake vizuri, akaunoa upanga wake na akaweka sumu kali, na akaanza safari yake kuelekea mji wa Madina. Alipofika katika mji wa Madina, akaelekea katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipokaribia mlango wa kuingia msikitini, alishuka kutoka juu ya kipandwa chake.
Umar ibn al-Khattabi alikuwa amekaa na baadhi ya maswahaba karibu na mlango wa kuingilia msikitini, wakikumbushana na kuzungumza matukio ya vita vya Badri, wakiambiana ushujaa wa Waislamu Muhajirina na Ansari, na wakataja yale ambayo adui wao aliyapata kwa kushindwa vitani. Ghafla Umar akageuka nyuma, akamwona Umeir bin Wahbi akishuka kutoka juu ya kipandwa chake na kuelekea msikitini, huku akiwa ameshikilia vizuri upanga wake. Umar akashtuka kwa hofu na kusema kwa sauti kali, huyu mbwa adui wa Allah Umeir bin Wahbi hajaja isipokuwa kutekeleza shari, kwani aliwachochea washirikina kutuadhibu tukiwa Maka, na alikuwa mpelelezi juu yetu kipindi tuko katika vita vya Badri. Kisha Umar akawaambia aliokuwa amekaa nao pamoja, nendeni kwa Mtume na muwe karibu naye na muwe na tahadhari na huyo mtu muovu mwenye vitimbi asije akamvamia Mtume. Kisha Umar akamwendea haraka haraka Mtume na akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, adui wa Mwenyezi Mungu Umeir bin Wahbi amekuja akiwa amebeba upanga, na ninadhani kaja kwa sababu ya kutafuta shari. Mtume akamwamrisha amlete kwake. Unadhani kilitokea nini baada ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam uso kwa uso? Alienda Umar ibn al-Khattab kumtafuta Umeir bin Wahbi, akampeleka kwa Mtume akiwa amemwekea upanga aliyokuja nao shingoni kwake. Na pindi Mtume alipomuona yuko katika hali hiyo, alimwambia Umar amwachilie na atoe upanga aliyomwekea shingoni kwake na awe mbali naye. Kisha Mtume akamwelekea Umeir akamwambia, sogea karibu. Akasogea, akamsalimia Mtume kwa kusema, in'am sabaha. Hiyo ilikuwa ni salamu ya Waarabu kabla ya kuja kwa dini ya Uislamu. Mtume akamwambia, Allah ametupa salamu bora kuliko salamu yenu, na salamu yetu ndiyo salamu ya watu wa peponi. Akasema Mtume kumuuliza, kitu gani kimekuleta katika mji huu wa Madina? Akajibu, nimekuja kukuomba umwachie mateka wangu. Mtume akamuuliza, vipi huu upanga uliokuja nao? Umeir akajibu, upanga gani usio na manufaa, haukufanya chochote katika vita vya Badri. Mtume akamuuliza kwa mkazo, sema ukweli, kitu gani kimekuleta huku? Akamjibu kwa mara nyingine, kimenileta huku nilichokueleza kabla. Mtume akamweleza, siyo hivyo, bali wewe uliketi pamoja na Safwani katika jiwe jeusi na mkakumbuka watu wenu waliouawa katika vita vya Badri, na ukamweleza Safwani kwamba lau isingekuwa madeni yangu na familia yangu, ningetoka kwenda kumtafuta Muhammad huko Madina na kumuua. Safwani akakubali kubeba madeni yako na familia yako. Hapo Umeir akapigwa butwa kwa muda, akasema, kweli wewe ni mtume wa Allah. Akatamka shahada na kuingia katika Uislamu. Kisha akamwambia Mtume, tulikuwa tunakukanusha ewe mtume wa Allah kwa yale uliyokuwa unatuambia kunako habari za mbinguni na yaliyokuwa yakishuka kwako katika wahai, lakini kunako jambo la Safwani na mimi hakulifahamu mtu yoyote yule, na hapa kwa Allah hakuna aliyekueleza hilo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenileta kwako haraka ili aniongoze katika njia ya Uislamu iliyonyooka. Kisha akawa ameingia katika Uislamu. Hapo Mtume akawaambia maswahaba wake, mfundisheni ndugu yenu dini yake na Qur'ani na mwachie mateka wake huru. Waislamu walifurahi kwa kusilimu Umeir bin Wahbi, furaha iliyo kubwa mpaka Umar ibn al-Khattabi akasema, nguruwe alikuwa anapendeka zaidi kwangu kuliko Umeir bin Wahbi kipindi alipokuja kwa Mtume, lakini siku ya leo ninampenda zaidi kuliko baadhi ya wanangu. Umeir alibaki katika mji wa Madina akijifunza mazuri ya Uislamu na kujaza kifua chake nuru ya imani. Aliishi maisha mazuri sana ambayo yalimfanya asahau Maka na watu wake. Huku Safwani ibn Umayya alikuwa anajipa matumaini akipita katika makundi na familia za Kikuraishi akitamba kwa kuambia, na kubashirieni itakujieni habari kubwa, muda si mrefu itakusahaulisheni vita vya Badiri. Kadiri muda ulipokuwa ukizidi kuwa mrefu kwa Safwani ibn Umayya kusubiria habari za Umairi, wasiwasi ukaanza kumwingia kidogo kidogo mpaka akafikia kukosa utulivu, akawa kama amebeba kaa la moto. Akaanza kuwauliza watu waliokuwa wakitoka Madina habari za Umairi ibn Wahbi, lakini hakupata majawabu ya kumridhisha ambayo yangeweza kuuponya moyo wake. Siku moja kulikuja mtu mmoja kutoka Madina na kumwondolea ugonjwa wa wasiwasi uliokuwa ukimsumbua, na akamweleza Umairi tayari alishakuwa Muislamu. Ilimfikia taarifa ile kana kwamba adhabu imeshuka juu yake. Alidhani kwamba Umairi asingeweza kusilimu hata kama watu wote katika mgongo wa ardhi wangesilimu. Ama Umairi bin Wahbi alijifunza dini yake na akahifadhi sehemu ya Qur'ani. Siku moja akaenda kwa Mtume akamweleza, ewe Mtume wa Allah, hakika muda mrefu umepita na mimi nilikuwa ninataka kuizima nuru ya Allah. Nilikuwa na maudhi zaidi kwa Waislamu na kuomba nirudi Maka ili nikawalinganie Makuraishi kunako Uislamu. Ikiwa wataukubali itakuwa ni vizuri, ikiwa watakataa nitawaudhi kama nilivyokuwa ninawaudhi maswahaba wako na wewe. Mtume akamruhusu. Alipofika Maka, alielekea kwa Safwani ibn Umayya akamweleza ya kwamba, ewe Safwani, wewe ni kiongozi wa makabila ya watu wote wa Maka, mwenye akili zaidi yao. Je, unaona haya mnayoyaabudu miongoni mwa mawe na masanamu na mnachinja vichinjwa kwa ajili yake vinakubalika kwa akili kuwa ni dini? Na ama mimi tayari nilishasilimu. Aliendelea Umairi kuwalingania watu kunako Uislamu mpaka akalisilimisha kundi kubwa la watu wa Maka. Allah amlipe malipo mazuri Umairi bin Wahbi kwa alichokifanya. Kisa cha Umairi bin Wahbi kinatufundisha kuwa yeyote anaweza kubadilika. Uislamu ni dini ya rehema, toba na mabadiliko ya kweli. Kuongoka hakujalishi ukali wa adui au chuki aliyo nayo. Yeyote amtakaye Allah huongoka katika muda sahihi, kwa sababu Uislamu unaweza kugusa moyo wa mtu yoyote. Umair bin Wahbi aliishi maisha mapya ya imani, akaacha chuki na hasira, akajitahidi kuishi kwa kufuata mwenendo wa Uislamu. Tukio la Umairi linaonyesha kwamba inawezekana kubadilika kutoka kuwa adui wa dhahiri hadi kuwa miongoni mwa wafuasi wa kweli. Hatimaye, moyo wa kweli, imani na matendo mema ni zawadi ya thamani ya milele. Usisahau kusubscribe hapa kwenye Islamic Book Story ili upate simulizi nyingine za kielimu kutoka kwenye vitabu sahihi ili tuyafahamu maisha ya maswahaba na historia ya Uislamu.